Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA imeendelea na operesheni ya kubaini na kuwakamata wateja wanaotumia maji kinyume na utaratibu kwa kuchepusha bomba nyuma ya mita na hivyo kuvunja kifungu cha 61 cha sheria namba 5 ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Katika eneo la Mji Mwema, mteja anayefahamika kwa jina la Ali Shabii Mohamed ambaye akajenga nyumba ya kupangisha yaani apartment amekamatwa akiwa amechepusha maji nyuma ya mita na kutumia maji hayo tangu Disemba 2021.
Kwa Kenguye Anthony, mtumishi wa KUWASA, nilipata taarifa kuhusu mteja huyu. Taarifa zililetwa na msoma mita, anasema kwamba mita haitembei kwa huyu mteja. Nilipopata taarifa nikaja kuhakiki, nikafungua bomba kama mnavyoliona hapo, kweli mita haitembei. Lakini nilivyokuja kufungua kwenye mita hapa, maji yalitoka na mita inatembea. Baada ya kufuatilia, tukagundua mita hii imeungwa bomba moja tuliko mbele pale. Ukifungua hilo bomba mita inatembea, ukifunga mita inasimama. Kwa hiyo sasa huyu maji anayotumia hayapiti kwenye mita, maji yaliyoko ndani hayapiti kwenye mita. Walichokifanya wao, waliunga laini nyingine nyuma ya mita. Laini yenyewe ndio hii kama mnavyoiona, na maji ndio hayo yanayomwagika hayapiti kwenye mita. Ndugu, kama mnavyoona bomba hili ni bovu, linamwaga maji masaa yote, na haya maji hayapiti kwenye mita, kwa hiyo hawana hasara yoyote. Lakini ukiangalia mazingira ya nyumba, ni mtu mwenye uwezo, nyumba ni za kupangisha. Mfano hii apartment, maji yake yote hayapiti kwenye mita, kwa maji yetu yanapotea. Kwa hiyo huyu ndugu anatuibia na hujumu ofisi yetu.
Operesheni hiyo imefanikiwa pia kubaini nyumba nyingine katika eneo la Ujiji ambayo inafahamika kwa marehemu Hamza Sungura. Licha ya kukatiwa maji zaidi ya miaka 10 sasa, umeendelea kutumia huduma hiyo kwa kupitia bomba la ndani, huku eneo la nje likiwa limesitishwa huduma. Watuhumiwa wote watafikishwa katika vyombo vya dola kwa taratibu za ziada, huku mamlaka maji safi ya usafi mazingira Kigoma KUWASA ikiendelea kutoa rai kwa wananchi kuacha vitendo hivyo, kwani hukumu yake iko wazi, ambao ni faini inayoanzia shilingi 500,000 inayozidi milioni 50 au jela miaka 2 inayozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja.